Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha John Mbao, kaunti ya Trans Nzoia, baada ya mume kumuua mkewe kutokana na mzozo wa kinyumbani. Inaaminika kuwa mtuhumiwa alimdunga kisu mkewe kwa madai ya kutokuwa mwaminifu katika ndoa yao.
Sasa huyu jamaa amesalia hii mama mtoto moja. Sasa hii mtoto sasa ndio imeletanga chuki kwa hii mzee. Na huyu mjamaa anatoka Uganda huko, akikuja hapa anakuwa na yeye hasira. Sasa hiyo hasira ndio imefanya huyu mzee amekaa hapa siku 3 tu ndio ameua nini hii mama.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Level 4 mjini Kitale, huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Endebess. Huku hayo yakijiri, mwanamume mmoja kutoka eneo la BP kaunti ya Molo anauguza majeraha mwilini baada ya kuchomwa na mkewe. Kulingana na mwathiriwa, alikuwa amelala na baada ya saa 2 alipotanabahi, mkewe alikuwa amemmwagia maji moto.
Nilikuwa natoa maharagwe kwa shamba, hapo ndio alikuwa amebishania. Kuja kumuuliza yeye anasema lazima apige mama simu, na akaamuka akaenda akaongeza jiko makaa. Nilikuwa nadhania hiyo makaa anaongezea ni ya kunipashia maji ya asubuhi. Kumbe hiyo maji alikuwa anapasha ni ya kunimwagilia. Hiyo maji alinimwagilia maji moto mwendo wa kitu saa 6:30 hapo. Nilirudi nikaenda hospitali na nikatibiwa na nikaenda nikaripoti.
Kulingana na babake mwathiriwa, wawili hawa wamekuwa wakizozana kwa muda na amekuwa akijaribu kutatua mzozo huo lakini hakufua dafu.
Mzozo huu ulianzia nyumbani pahali huyu bibi alikuja kung'oa maharagwe, lakini walijibizana na mama ya Kinyanjui. Sasa kuja usiku kuulizwa na bwana yake kwa nini ametukana mama yake. Sasa ndio nasikia alichemsha maji bwana akiwa amelala, ndipo alimumwagia maji hayo kwa uso.
Wanawake eneo hilo walikashifu vikali kitendo hicho. Kwa sasa mtuhumiwa yuko mafichoni, polisi wanaendelea kumsaka.